5 nyuma kwa au 6 hivi.
Unamsimamia au huyu usimamizi umeanza hivi juzi juzi wakati tayari Kito Danger ana nyimbo?
Namsimamia sana. Kito mwenyewe anaelewa mimi.
Okay.
Yeah.
Niko naye toka ile chali Kito Danger ya Danger.
Ah, okay.
Ukimwona Kito Danger umemwona ya Danger.
Eh, okay.
Ukimwona ya Danger umemwona Kito Danger.
Okay, kitu gani sasa ambacho unamsimamia sasa katika mziki? Maana kuna vitu vingi.
Kito Danger kiukweli sina kama hela labda nimsimamie kwa ajili ya mahela labda nini nishafahamu.
Yeah.
Lakini Kito Danger mwenyewe anaridhika mimi hapa kwa jinsi ninavyosimamia kwa ushauri.
Yeah.
Ushauri jambo na uwezo nalo nafanyia, ambalo sina uwezo nalo ile
Okay.
Yeah.
tunamwomba Mungu.
Kito Danger kwa mfano leo hii akitokea mtu anataka kumsimamia, wewe kwa upande wako ambaye tayari unasema umeshasoma naye kitambo sana na nini kwenye game, labda wewe kwa upande wako vipi? Utaridhia aende kwenye management nyingine au inakuwaje hapo? Hebu tuzungumzie hapo.
Ya nitarizia ndio. Nitarizia na nina sababu ya kusema hivyo.
Okay.
Sababu kuu moja kusema hivyo kama nitarizia kwamba mimi najua kitu kienda juu zaidi, mafanikio yatakuwepo.
Okay.
Yeah.
Na mafanikio yakiwepo, najua na mimi nitafanikiwa.
Okay, Kito Danger.
Okay. Yeah.
Turudi kwako sasa tupate kwenda kuisikiza pia ngoma yako ambayo jana tumeitambulisha, leo pia iweze kusikika kwa mara nyingine.
Okay. Yeah.
Katika upande wa mashairi, ushawahi labda kuandikiwa ngoma hivi na mtu afa akakwambia bwana, ifanya mpango hiyo hapo, kama vipi, ingia studio?
Yeah. Ah, hamna. Hamna, ni akili yangu mwenyewe kwa sababu Mwenyezi Mungu kanijalia talent ambayo naitumia katika upande wangu, nadhani bado kiupande fulani.
Kwa nini? Okay.
Sina uhakika hapo mbele, ila sijawahi kutokana na kitu kama hicho kuandika mashairi.
Okay, labda kwa nini wewe hutaki kutumia tungo za mtu mwingine labda ambaye amezitunga afu wewe ukazienda kuziimba?
Kwangu mimi inakuwa ngumu kupita katika zile tungo, yani kupita yani sijazoea hicho kitu wala sijapanga kama nataka nije nikifanya, lakini bado kwa sababu nauamini uwezo wangu mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakuna msanii ambaye anaweza akakutungia nyimbo hivi na ukaja ukaimba fresh na nini?
Inawezekana, ila kwa sasa hivi yani inawezekana makubaliano kiupande fulani.
Inasemekana kwamba Zanzibar wasanii wengi huwa hawataki kuandikiwa nyimbo. Hii unalithibitishaje hii?
Yeah, Zanzibar tuna talent bro. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo talent ndio kisa cha kusema bana mimi sitaki kuandikiwa ngoma, uwezo wangu mwenyewe nao kufanya kitu kizuri, kwa hiyo mtu anafanya kitu kizuri. So
Tumeona kwamba tumeshuhudia kwamba Alina ametoka kwa nyimbo nyingi sana za kuandikiwa, lakini pia kina Nandy na wasanii wengine ambao wamepata majina, kina Ruby na wasanii wa kiume pia kadha wa kadha, wengi sana wameandikiwa, na kuna waandishi ambao ni maalum pale Tanzania bara, kazi yao ni kuandika ngoma na kuwapatia wasanii wanaziuza.
yeah. Okay. Yeah.
Kwa nini sasa ukasema kwamba Zanzibar mna talent ya mziki kiasi kwamba hamtaki kuandikiwa, mnataka kuimba nyimbo ambazo mnaziandika wenyewe?
Yeah, unajua kwamba mziki ni feeling. Unapofanya mziki kuna feeling fulani ambazo zinakujia ambazo ndo zinakushawishi kufanya kitu. Kwa hiyo unakuta kuna wasanii watu wana uwezo wao kipaji, lakini unakuta mtu anaandikiwa ngoma sasa kama hana kipaji au hana kitu cha kuandika ili akachukua ile ngoma, ila amechukua kwa sababu sometimes inakuwa hit song au inakuwa ni ngoma nzuri. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anachukua ngoma anafanya.
Okay.
Yeah.
Unawaambia nini mashabiki ambao sasa hivi pia wanataka kwenda kusikiza ngoma yako kwa mara nyingine?
Yeah, mimi naomba support kwanza kwa sababu tunaweza, tuna project kubwa kiupande fulani, tuna connection kubwa kwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atujalie tufanikishe. Mimi nawaambia wani support tu kiupande fulani kwa sababu naamini kipaji changu na naamini Zenji kuifikisha sehemu kiupande fulani.
E bwana, niko na Kito Danger mundani, napiga naye story mbili tatu, lakini nitarudi naye hapa kwa ajili ya kuja kumaliza story zetu. Na wewe kama una chochote cha kumuuliza hivi, basi naweza nikakupa hiyo fursa kupitia 0777 08 05 94. Ngoma ya kwake hii hapa, umekuja, umekuwa.
Umekuwa bro. Yeah.
Ngoma inakwenda kwa jina la Umekuwa.
Umekuwa.
Kwa hiyo amekuwa mkubwa, anasahau mambo fulani au?
Yeah. Yeah. Ndio hapo hapo.
E bwana, poa bwana, twende tukaisikilize hii hapa hii.
Yeah.
Japinyo.